Ndipo hapo sekta ya afya ilipoanza kuona nuru mpya na mwanga mpya, ambapo amekuja akaanza na maono ya kusema hivi, nyinyi si mabingwa, mnapeleka watu nje ya nchi iliweje? Deni ilikuwa kubwa kweli kweli, Watanzania wengi walikuwa wanapoteza maisha, wengine wanaingia mpaka kwenye ulemavu. Hapo ndipo na nyie mlipopata ushujaa, kwa sababu mawazo mlikuwa mnayo na akili mlikuwa mnazo, ila pengine ilihitaji uongozi. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ndipo pale tulipoanza kuona uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya afya ngazi zote ukifanyika, na hatimaye na nyie sasa uprofesa wenu huo na madigrii yenu yakachaji kweli kweli, mpaka mkaanzisha huduma nyingi kwa ghafla ghafla sana, ambazo zilifanya ile trend ya kupeleka watu nje ya nchi kutibiwa na kulipa gharama nyingi ikashuka sana sana sana. Jamani, asanteni sana. Ndio maana nasema nyinyi ni mashujaa, mmeivusha nchi kwenye turbulence, mawimbi makubwa sana na kwenye shimo kubwa sana, na kwa kufanya hivyo huenda ndio imechangia hata Mheshimiwa Rais alipata nguvu ya kuchukua hizo hela na kuzielekeza kwenye primary health care, kule kwenye afya ya msingi, katika kuendeleza ujenzi wa zahanati na vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kama mnavyoona data zimetoka, karibu zahanati 1198 zimejengwa kwenye kipindi hiki cha miaka mitano ya kipindi cha kwanza cha serikali ya awamu ya tano. Vituo vya afya 487 vyenye uwezo wa kupasua, lakini na hospitali za halmashauri sasa zilikuwa 99, zimeongezeka nyingine 101 na zinaendelea zingine kujengwa na zimepangwa zingine hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hizi blessings zilianzia huko nyuma miaka mitano zikiongozwa na Mheshimiwa Rais, lakini ziliitikiwa vizuri na nyie, maana asingeweza kuingia kwenye akili zenu akaanze kuwalazimisha kwamba sasa mchane huyu hivi, hapa fanya operation hii, haya wewe wa usingizi weka dawa hizi. Hiyo ilikuwa ni nyinyi wenyewe kuona umuhimu wa kuweza kuungana naye kwenye maono hayo, ili nguvu zenu na akili zenu na muda wenu uweze kuibariki nchi.